Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, tunakukaribisha katika kipindi maalum kabisa, kipindi cha Je, WASOMAJE? Mbele yako kuna wahadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Arusha. Nikianza kabisa kule mbali, nipende kumkaribisha ni mchungaji Igin Soka. Yeye ni mhadhiri katika chuo hiki, na anayefuata ni mchungaji Paul Semba, na aliye mkono wangu wa kushoto hapa ni mchungaji Lameck Mwamkonda. Na basi tunapoanza kipindi chetu, ninaomba tukianze kwa maombi kutoka kwa mchungaji Lameck Mwamkonda. Karibu.
Mtakatifu Mungu wetu na ikaje mbinguni, tuko hapa katika studio hiyo ili kuleta mafundisho maalum ambayo yataweza kujenga na kuimarisha imani yetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uongoze mafundisho haya yapate kwa msaada kwa kila msikilizaji na kwa kila atakayekuwa naona. Twaomba katika Kristo Bwana wetu, amen.
Amen. Basi tupende kukukaribisha sasa katika mada yetu ambayo tutazungumzia leo. Mada yenyewe katika kipindi hiki cha WASOMAJE inasema kukua katika Kristo. Kukua katika Kristo. Tunamaanisha nini tunaposema kukua katika Kristo? Kama ambavyo viumbe vya asili vinakuwa mahali popote, kama unavyoona viumbe vya asili vinakuwa. Kiumbe chochote ambacho hakiongezeki, hakikui inakuwa na afya inayoonekana, bila shaka kinakuwa kimedumaa. Kama ilivyo kwa hali ya viumbe kukua kimwili au kwa namna yoyote ile, hali kadhalika kwa Mkristo. Kwa hiyo mada yetu ina maana kubwa sana, maana ni kukua katika Kristo. Lakini katika ukuaji huu kuna mambo mengi ambayo tutajadili katika mada hii kwa ajili ya Mkristo kuhusu ukuaji wake. Lakini kabla hatujaendelea zaidi, nipende tuweze kuanza mjadala moja kwa moja kuangalia kwamba hivi ukuaji huu unamaanisha nini hasa? Na halafu kwa nini mada yetu inasema kukua katika Kristo? Nipende kumkaribisha mchungaji Paul Semba katika mada hii, aanze na atufungulie kwa kusema kitu. Karibu.
Asante sana Pastor Vitus kwa mada yetu mahususi kabisa, kukua katika Kristo. Kama ulivyoeleza kwamba viumbe vinakuwa kadri siku zinavyoenda ndivyo na vyenyewe vinakuwa pia. Na Ukristo unakuwa. Unakuwa na watu watasema amekuwa. Ni kweli Biblia inatambua Ukristo unapaswa kukua. Na mtazamaji wangu pamoja na msikilizaji, niweze kushiriki pamoja nawe katika neno la Mungu vile linavyoelezea kukua katika Kristo. Pengine awali kabisa kabla Pastor hatujazungumza sana mtu anavyokuwa, ni vizuri kwanza tukaona Mkristo yeye anapatikanaje, anapatikanaje Mkristo? Maana chochote kinachozaliwa ndicho kinachokuwa. Sasa huyu Mkristo yeye hawezi tu kuanza na kukua, lazima azaliwe. Katika Biblia Takatifu kitabu cha Petro ya kwanza sura ya kwanza kabisa na ule mstari wa 3, Petro ya kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 3. Hapa tunaona pale Ukristo unavyoanza. Na Ukristo unaanza kwa jambo lipi hasa? Katika Biblia Takatifu Petro ya kwanza na ile sura ya kwanza na mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Ukiona hii inasema alituzaa mara ya ngapi?
Mara ya pili.
Mara ya pili. Lakini anaeleza pia alituzaaje? Kwa kufufuka kwake Kristo Bwana wetu. Sasa kama unazungumza kufufuka kwake, unazungumzia kifo cha Yesu, kifo chake na ufufuo wake. Kwa hiyo Ukristo unaanza kwa kuzaliwa, na kuzaliwa kwake kunaanzishwa Na kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo ndi kusema maana yake ni kwamba kama Yesu hafi na kufuka, asingelikufa na kufuka, hatuzungumzii kukua katika Kristo. Tunazungumza kitu kingine. Kwa hivyo ukuaji wa Mkristo unaanza kwa kitendo cha kifo na ufufuo wa Yesu. Ndiye anayeanzisha maisha haya ya Mkristo, ya kukua kwake. Lakini sio tu Yesu Kristo pekee ambaye maisha yana ukuaji wa Kristo unaanzia hapo. Biblia inatueleza kwamba Yesu amekufa na amefufuka kama tulivyosoma Petro. Lakini pili, anapokufa na kufuka ndipo anaanzisha maisha. Ndipo anaanzisha maisha. Nikikumbuka yako mafungu kadha wa kadha ambayo yanazungumzia hali hiyo. Yesu mwenyewe pia aliandika katika Injili ya Yohana sura ile ya 12 akaeleza wazi kabisa, akielezea mstari wa 24 hadi 25, chembe ikianguka katika nchi, chembe ya ngano, na ikakaa hivyo hivyo bila kufa, hakuna kitu kitatokea, ila ikifa inatoa mazao mengi. Kwa hivyo ili Mkristo azaliwe na akue ni kitendo cha kifo na ufufuo wa Yesu. Lakini jambo la pili hapa, naye anapaswa kufa.
Naye anapaswa kufa?
Anapaswa kufa.
Namna gani hiyo?
Hawezi tu kusema nimezaliwa kwa kifo cha na ufufuo wa Yesu Kristo alafu yeye naye amebaki tu mzima hivyo hivyo. Umeeleza vizuri kwamba kwa namna gani? Kwa namna hiyo hiyo ya kufa na kufuka. Wakorinto ya pili sura ile ya 5 na mstari ule wa 14 anatueleza kwamba wakati Yesu anakufa na kufuka hakuwa peke yake. Hakuwa peke yake. Ameandika vizuri hapa Wakorinto ya pili sura ya 5 na mstari wa 14. Na Biblia inasema, maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Kwa hiyo tunaposema Kristo alikufa akafufuka, Biblia inasema wale wanaokuwa katika Kristo na wao wanaanza kwa kifo na ufufuo. Na ndio kisa ukisoma Biblia inaendelea kufafanua ikielezea kwamba nami nikiinuliwa juu, Injili ya Yohana sura ile ya 12 mstari wa 31 32, nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Na Paulo anaandika kwa Galatia 2 mstari wa 20, nimesulubishwa pamoja na Kristo lakini ni hai, na uhai nilio nao ninao katika imani ya mwana wa nani?
Hai. Mwana wa Mungu.
Nimesurubiwa pamoja naye, maana yake nimekufa pamoja na yeye.
Okay.
Kwa hivyo Ukristo usipoanza kwa tendo la kifo na ufufuo wa Yesu Kristo, ambako ndiko maana watu wanabatizwa, maana yake wanazikwa pamoja naye alafu wanafufuka pamoja na yeye. Kwa hiyo Ukristo unaanza kwa kifo cha Kristo. Bila kifo chake hakuna kuzaliwa. Na tumesoma tumezaliwa kwa ufufuo wa Yesu nani? Kristo. Lakini wakati yeye anakufa, hawa wanaotaka kukua katika Kristo na wanahitaji kufa.
Naam.
Kwa hiyo Biblia inataja nimesulubishwa pamoja na yeye. Alikufa yeye, tulikufa pia wote. Nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu, akiwa pale msalabani.
Kwa.
Na hiki ndicho ambacho mimi sote tulioko hapa tunapaswa kuanzia. Ukristo unaanza kifo cha Yesu na ufufuo, na Mkristo aanze kukua, lazima naye afe na afufuke pamoja na yeye.
Asante sana mchungaji. Nimkaribishe mchungaji Mwamkonda, karibu.
Lakini pamoja na kwamba maisha ya Kristo yanaanza na kifo cha Yesu Kristo, lakini pia ni kwamba huyu Mkristo inabidi akubali hicho kifo cha Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo alimfia yeye. Anapomkubali kwamba Yesu alimfia yeye, na huyo pia sasa anasema na mimi niko tayari kufa kama Yesu alivyonifia.
Asante, asante sana, karibu.
Labda niongeze nyingine. Nyongeza nyingine ni ongeze kwamba huyu hapa tunapata sasa kifo ya kuzaliwa kwa kwanza ambako ni kuzaliwa kwa katika Adam kama Adam kama wanadamu, lakini kuzaliwa kwa pili ni kukubali kifo na ufufuo wa Kristo. Na hapa sasa ndio tuna Ukristo unaanza sasa, na ndio maana Yohana 1 fungu la 12 nasema wote waliompokea Walifanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo tunakuwa wana wa Mungu kupitia kukubali kifo na ufufuo wa Kristo kama tunavyosoma katika Yohana 1:12. Wote waliompokea walifanyika kuwa, bali wote waliompokea, Yohana 1:12.
Aliwapa uwezo. Okay.
1:12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo
Na ule mstari wa 13, Pastor, pia ukiusoma kuna kitu anazungumza hapo kabla hujaendelea samahani kidogo.
naam.
Anasema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili,
Naam.
wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Anazungumza bado kuzaliwa. Naam, Pastor.
Ya kuzaliwa. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tunamuona huyu Mkristo sasa anazaliwa mara ya pili.
Asante sana.
Na vigezo vya kuzaliwa mara ya pili, aiamini kafara, kifo na kufufuka kwa Kristo. Ndio anaanza kutembea sasa. Na ndio maana katika kama ulivyoeleza mwenyekiti wetu, hapa ndio tunaanza kuona huyu Mkristo aliyezaliwa sasa mara ya pili anakuaje. Sije tunatembea katika hilo saa, amezaliwa sasa mara ya pili, anakuaje sasa? Na ndio hata ndugu msikilizaji na mtazamaji unavutiwa kutaka kujua huyu Mkristo anakuaje.
Asante sana, asante sana.
Lakini pia kabla hatujaenda mbali kiasi hicho kwamba anakuwaje, bado tuko kwenye msingi ule ule hapo hapo kwanza.
Ndio. Hapo kwanza.
Sasa huyu Mkristo anaanza maisha mapya, lakini kule kuanza maisha mapya hakutokani na nguvu yake mwenyewe. Ndio maana katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 3 hapa Yesu akiongea na Nikodemo anasema, akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Na anarudia tena katika mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Lakini sasa hili neno kuzaliwa mara ya pili katika lugha ya Kiyunani lina uzito kidogo. Lina maana kwanza kwamba ni kuzaliwa kwa kweli kama kwa kawaida, lakini zaidi ni kuzaliwa kutoka juu, kuzaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sio, ni kitendo cha nje kikifanya kazi ndani ya huyu mtu ndio kinaibuka kuzaliwa kwake.
Okay, asante sana. Kumbe ndio maana mchungaji angeendelea pale, nadhani kuna fungu linasema upepo huvuma, upepo huvuma upendako.
Naam.
Ni aya ya 3 hiyo hiyo
Yohana 3:8.
3:8.
8. Upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kwa hivyo kama mchungaji alivyosema, kuzaliwa huko kunatoka ndani kuja nje, kuonekana kwa watu kwamba huyu mtu anakuwa na kama tutakavyoona yanaonekana kwa nje. Kuna viashiria vinavyoonekana kwa nje kwamba huyu mtu anakuwa. Asante sana. Asante sana. Pengine ulikuwa na cha kusema mchungaji Semba?
Ya, nimesikiza vizuri Pastor Mkondo wakati anasema kwamba kuzaliwa hakutokei kama ule kuzaliwa kwetu.
Yeah.
Pastor alizaliwa kutoka kwa baba na mama, wewe pamoja na mimi, na hakuna aliyefanya uchaguzi.
Wote hapa.
Wote tulijikuta tuko kwenye hiyo familia na tumejulishwa hao ndio wazazi. Lakini akasema kitu kimoja cha muhimu, lakini kuzaliwa kwa pili kunahitaji uamuzi wa muhusika. Unaweza ukaona alichokizungumza pale kwamba ni kweli yanaanza kwa kifo na ufufuo, lakini haisemi sasa kwa kuwa Yesu amekufa na kufufuka basi watu nao tayari wamezaliwa. Lazima nao wafanye uamuzi. Ndio tofauti ambayo tunaiona ule uzaliwa wa kimwili na wa roho. Ndio maana Biblia imeeleza sana, ukikubali fanya uchaguzi, nimewekea hivi na nini. Biblia inaelezea habari hizo kuonyesha ya kwamba kumbe kuzaliwa huku sio tu najikuta tayari nimeshazaliwa. Kuna maamuzi ambayo muhusika anapaswa afanye mwenyewe.
Ya kufanya, anafanya.
Na Biblia imeandika vizuri kabisa katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, Yesu akielezea kama anayebisha mlangoni.
Katika Ufunuo sura ile ya kwanza, ili kueleza ya kwamba kumbe kuzaliwa huku kunahitaji ridhaa ya mtu mwenyewe.
Kitabu cha Ufunuo.
Mwenyewe.
Wakati kimwili hakuna aliyeandika barua ya maombi azaliwa na wale wazazi, lakini alijikuta amezaliwa Afrika ama Tanzania. Lakini hapo Ufunuo sura ile ya tatu, Ufunuo sura ile ya tatu, Yesu anaeleza katika ule mstari wa 20, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Kwa hiyo hapa anaeleza ile wazo pasta analieleza kwamba ninahitaji ruhusa yako, inahitaji utashi wako, maamuzi yako, ndio yatakayonifanya niingie kwako. Ameeleza pia kitu kimoja akasema, sio uwezo ndani ya mtu, ni uwezo nje ya mtu, lakini unafanya kazi ndani ya mtu.
Ndani.
Sasa ndicho hicho kwamba anataka aingie, ni ruhusa. Lazima kila mkazi akubali kwa hiari yake mwenyewe. Ndicho nafikiri nilichomuona pastor akielezea hapa.
Pamoja na hayo, kuna jambo lingine pia. Umesoma fungu lile la katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3, mstari ule Ufunuo sura ya 3 pale inapozungumza kwamba nasimama mlangoni nabisha.
Mm.
Sasa kubisha maana nini? Kila hubiri linalohubiriwa ni mbisho, Yesu anabisha mlangoni. Kila fundisho linalofundishwa ni mbisho, Yesu anabisha mlangoni ili umpokee Yesu Kristo. Kwa hiyo nafasi yote ile ya kusoma Biblia, maandiko matakatifu unayoipata, unampata Yesu hapo ndani, ni mbisho. Yesu anasema nipokee kutoka kwa hayo maandiko matakatifu. Waimbaji wanapoimba ni mbisho kwako na kwangu mimi, ili niweze kumpokea Yesu Kristo. Kwa kila kitendo kama hicho ni mbisho, Yesu anabisha mlangoni, tumpokee ili tuwe pamoja naye na tuweze kukua katika imani na katika upendo wake.
Asante sana. Kwa hiyo swala la kujiuliza ni hili. Hivi inawezekana ukawa Mkristo kwa maelezo aliyoanza nayo Mchungaji Paul Semba ya kwamba mtu ili aanze hatua za ukuaji ni lazima kwanza aamini kifo na ufufuo wa Yesu, kwamba alikufa na akafufuka, lakini pia yeye mwenyewe afe. Je, Wakristo wote ambao wamemwamini Yesu, wanasema wamemwamini Yesu, wanampenda Yesu, je, wamekufa au wamepitia hatua hizo zote? Mnalionaje hili swala? Wamekufa, wanamwamini Yesu kwamba alikufa na kafufuka?
Nadhani ili mwanadamu aweze kuwa na jibu hilo ni lazima awe ameona vitu fulani.
Ndio.
Kwa huyu anayetaja ni Mkristo. Kama ni mme na mke wake ataviona.
Ndio.
Kama ni mke, mme wake atafanya nini?
Ataviona.
Ataviona. Na kama ni mtu yoyote lazima ataviona. Biblia inataja katika kitabu hiki cha Petro ya pili, anaelezea hili swala kwamba unafahamuje juu ya mambo hayo. Petro ile ya pili na ile sura ya 3 na mstari wa 18.
Ndio.
Biblia ina haya ya kusema kuhusiana na huku kufahamu kwamba huyu mtu amezaliwa mara ya ngapi?
Mara ya pili.
Mara ya pili. Na Biblia inasema maneno haya. Petro ya pili sura ile ya 3 na ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele.
Ndio.
Kuweni katika neema moja, mbili, katika kumjua Bwana wetu. Sasa kuna mambo mawili hapa. Moja, lazima hiyo neema imkuze mtu huyu. Mbili, kumjua Mungu, maana yake maarifa. Mungu ni nani, ana tabia ipi na nini. Sasa haya mambo mawili ndio yanamfanya mtu afahamu, mtu aone kwamba hivi wote wamepitia kweli. Na sasa kuna swali moja la pekee kwamba watu wanasema neema, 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 kila mtu neema ya Mungu. Maana ndio inamkuza pia, kuweni katika neema.
Ndio.
Lakini Biblia imeandika vizuri kwenye Tito sura ile ya pili. Ameeleza vizuri Tito ile sura ya pili akiandika hii neema hasa ni kitu gani anaposema kuweni katika nini?
Neema.
Katika neema. Hii neema inaposema mtu anakuwa katika neema, ni kitu gani hasa anachopaswa kufanya ili watu wajue anakuwa katika nini? Katika neema.
Neema.
Tito 2 na ule mstari wa 13, labda nieleze ule mstari wa 11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Ndio.
Unaona? Neema ya Mungu imefanya nini?
Imefunuliwa.
Imefunuliwa.
Mstari wa 12, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi. 1, 2, na haki. 3, utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Sasa mtu akisema ana neema, lakini neema inasema inatufundisha kukataa ubaya.
Hata uovu.
Kwa hiyo kama mtu anakuwa katika neema, mwaka jana na mwaka huu kuna anaongezeka kukataa ubaya. Alikuwa ni mwizi, anaukataa ubaya. Alikuwa ni mtukanaji, anakataa ubaya. Ndio maana unasikia watu wanasema Ukristo wa siku hizi, mtu anaweza akasema hivyo. Kwa nini amesema hivyo? Anaona ni Mkristo lakini ubaya ana urafiki na ubaya. Ana urafiki na ubaya. Kwa hiyo neema inatufundisha kukataa ubaya. Sio kwamba tuna neema alafu tunaishi na ubaya, tunafanya ubaya. Pili akasema kuweni katika kumjua nani?
Kumjua Kristo.
Hii sasa ndio pasa alieleza kwamba tunajuaje, ndio unakuta kwamba ni neno la nani?
Naam.
Ndio anasema Injili ya Yohana 17 mstari wa 17, watakase kwa ile kweli na neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo unakuta neno ndio linatupatia maarifa kuhusu Mungu wetu ni nani, anataka tuishije. Na Biblia imeeleza sana, inavyoelezea neno katika Zaburi 119 105, hilo ni fungu kwamba neno lako ni taa ya njia zangu na mwanga.
Taa.
Taa maana yake dunia ina giza. Mtu hawezi kufanya ubaguzi huo kukataa mabaya isipokuwa neno. Neno ndio taa, ndio mwanga. Na ndio maana Ayubu ameeleza kabisa. Daudi ameelezea juu ya jambo hilo kwamba taa ndani ya maisha ya mtu. Kwa hivyo neno, na bado Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda nini?
Dhambi.
Dhambi. Hivi ndio kusema watu watafahamika kwamba wanakuwa katika Kristo, kwa sababu kuweni katika neema na katika kumjua Mungu.
Na katika kumjua.
Hivi watu wataviona.
Tunaposema kumjua ni kama Yesu mwenyewe alivyosema katika kitabu cha Yohana sura 5 mstari wa 39, akisema juu hayo maandiko matakatifu,
5:39.
mstari wa 5:39
Ndio. 5.
Na Biblia inasema Injili ya Yohana 5 mstari wa 39, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia mimi.
Ndio.
Na hayo ndiyo yanayomshuhudia Yesu. Ni kusema kwamba tunaposoma Biblia inabidi tumpate Yesu ndani ya Biblia. Mtu mmoja alisema kwamba mtu ambaye anasoma Biblia hamuoni Yesu ni sawa sawa na yule mtu ambaye mchana kwenye jua kali haoni jua. Kwa hiyo Yesu ndiyo jua la kufahamu. Haiwezekani ukasoma Biblia bila kumjua Yesu. Yesu ndiyo kiini cha ukombozi wetu.
Asante sana, asante sana. Labda sema kwa ufupi tu Mchungaji Soka tunapoenda.
Labda katika kuwa huyu mtu anatakiwa kwa neema na katika kumjua yeye Mungu wetu.
Ndio. Ndio, ndio.
Hapa tuna ndio maana hata Ayubu 22 fungu la 21 neno linasomeka kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Mjue sana Mungu. Na dalili za kukua tunaona ni kumjua Mungu. Ndivyo ilivyo hata kwa ukikuta mtu ana umri mkubwa anafanya mambo ya kitoto, kauli ni kwamba huyu mtu bado ni hajakuwa. Yaani ana ndevu lakini anafanya mambo ya kitoto. Kwa Mkristo ili akue, kumjua sana Mungu itaendana na matendo atakayokuwa anafanya, anafanana yule aliyemjua. Kwa hiyo ndio hapa ni moja ya vigezo vikubwa tunavyoonyesha kwamba huyu mtu amekuwa au hajakuwa. Kwa hiyo atakapokuwa anamtambua Mungu, atatenda sawa na Mungu. Na ndio maana anakuwa kwa neema na katika kumjua.
Kumjua.
Na tunamjuaje? Hatuwezi kumjua, hakuna Kingine ambacho tunaweza kufanya kumjua Mungu kama sio neno lake. Tunajua mapenzi ya Mungu katika neno. Na ile neno ni chakula. Ukimwona mtu ambaye hali na kwa maana nyingine hakui. Ukiona Mkristo mtu anapiga maktemu miaka na miaka anafanya jambo moja hilo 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 hilo, dalili zake ni kwamba hajakuwa. Ni kama mtu anang'ang'aniza chakula lakini amedumaa. Kwa ndio maana somo hili limekuja kwa wakati ili tuweze kuliweka wazi kwa kujibu baadhi ya hoja kama hizo.
Kuwakaribisha katika mada ambayo tulikuwa tukiendelea nayo, kukua katika Kristo. Na tuliishia mahali fulani pazuri. Tuliishia mahali fulani pazuri kuhusiana na habari ya neema, kwamba huyu muumini ambaye amemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anakuwa kwa neema, lakini pamoja na hiyo neema anapaswa akue pia katika kumjua, na katika kumjua ni kujifunza neno la Mungu. Lakini wachungaji, kuna jambo hili ambalo linaendelea ya kwamba kuna neema rahisi na kuna neema ya bure, kwa sababu Yesu amekufa kwa ajili yetu na ni bure. Kuna haja gani ya kujihangaisha kwa lolote? Wachungaji, mnasemaje kuhusiana na hilo? Karibu, karibu.
Ni kweli neema ni kwa mtazamo wa uelewa wa baadhi ya watu kushindwa kuelewa neema. Ni kweli neema ni bure, lakini ilimgharimu Mungu uhai wa mwanawe Yesu Kristo.
Ndio.
Neema ni bure, haimaanishi neema bure haimaanishi kwamba neema rahisi. Hapana. Neema rahisi ni neema ambayo haimtambui, haimhusishi Yesu, yani haimtambui Yesu, haihusiani na Yesu. Ni neema ambayo haina ufuasi. Yani mtu anamwamini Yesu lakini hataki kumfuata. Ni neema isiyotambua msalaba. Anasema nimemwamini Yesu lakini hataki kuchukua gharama ya kujikana nafsi. Nashukuru wachangiaji wenzangu washagusa kujikana nafsi. Lakini kwa kifupi, neema rahisi ni neema bila Yesu. Na ndio maana katika Luka 9 fungu la 23, Luka 9 fungu la 23,
Luka 9:23 ni vizuri tukisoma.
Neno la Mungu linasomeka katika Luka 9 fungu la 23 ikieleza juu ya hii neema.
Ndio.
Akawaambia wote, mtu yote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Neema anayetembea katika muktadha wa neema rahisi hataki kubeba msalaba, lakini anasema tubebe nini?
Msalaba.
Msalaba. Na ndio maana tunaposema neema rahisi, neema rahisi haina cha kufanyia wito wa Yesu, wala haipo tayari kubeba msalaba. Kwa hiyo huyu ni muumini ambaye kwa kinywa anafurahi kusema ameokolewa kwa neema, amemwamini Yesu, lakini haiko tayari kulipa gharama wala kufanya chochote. Lakini neema ambayo inatufundisha kukataa ubaya na kutufundisha kukataa ubaya na kutembea katika ule ukweli wa ile nuru tulipokea, ndio neema tunayoeleza ambayo ni Kristo mwenyewe anatubidisha. Na ndio maana sasa kumekuwepo na namna hiyo ya kushindwa kuelewa, lakini kwa hakika neema inatuelekeza katika ufuasi. Neema inamwelekeza aliyeipokea kuwa mfuasi na kukubali msalaba. Kristo anapomuita mtu, anapomuita mfuasi, ana mtu kuja kwake, anamuita ili afe, anamuita ili abebe msalaba, anamuita ili abebe gharama ya Ukristo. Labda naweza nikaishia hapo.
Asante sana.
Nafikiri hapo nashukuru kwa maelezo ya mwenzangu. Labda ningeweza kuongeza kidogo. Unajua Biblia inataka usome kwenye mapana. Ukisoma fungu moja tu peke yake linaweza kuwa usielewe vizuri sana. Kuna kwa mfano mkazo wa neema. Fungu liliko ambalo linasema vizuri sana juu ya neema. Na mstari wa katika kitabu cha Efeso sura 2 mstari wa 8 na mstari wa 8 na wa 9 pale.
Efeso sura ya 2 mstari wa 8 na ule mstari wa 9. Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Unajua hapo mkazo kabisa hapa, tumeokolewa kwa neema Na mtu asije akajisifu, wala si kwa matendo ya sheria. Na hii ni kweli kabisa, wokovu ni bure, tunaokolewa bure. Yesu, kitendo cha Yesu kutufia sisi msalabani ndiyo njia pekee kwetu ya ukombozi.
Ndio.
Lakini ajabu ni kwamba Biblia hiyo hiyo katika sura hiyo hiyo Waefeso 2 inaeleza upande mwingine wa shilingi. Yeah. Inasema hivi, mstari wa 10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuendene nayo. Kwa hiyo sasa neema haitufanyi kwamba tuwe na uhuru wa kufanya vitu vyote vibaya tunavyoweza kufanya. Hapa nasema neema inatuambia kwamba tutende matendo ambayo tangu awali tuliambiwa tuyafanye. Kwa hiyo neema haitufanyi tusifanye matendo mema. In fact ni hivi, kuokolewa tunaokolewa bure kwa neema, lakini hakuna atakaye kwenda mbinguni bila matendo ya neema.
Amina. Asante sana mchungaji Paul Semba.
Yako mafungu mawili ndani ya Biblia yanayovuta sana usikivu kwa anayefikiri kwamba neema ndio kusema yeye alishalipa yeye, kwa sababu ni kweli kwamba Waefeso wameandika tunaokolewa kwa neema, na unajua Paulo alikuwa anashughulikia waliokuwa wanafikiri wanatenda matendo mema ili waokolewe. Na Paulo anawaambia hapana, matendo mema hayatuletee wokovu, lakini kama alivyosema Pastor vile mstari wa 10, bali matendo mema yanadhihirisha tulivyookolewa. Kwa mfano alipokuwa anaandikia Warumi katika ile sura ile ya 6 na mstari wa kwanza anasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Yani kwa kuwa neema tudumu tu kwenye dhambi, maana neema iko nyingi zaidi.
Tuogelee.
Umewahi kusikia watu wanasema unajua neema ya Mungu ni kubwa kuliko dhambi zetu zilivyo nyingi, na ni kweli. Lakini wengine wakawa wanafikiri kwamba hata nikiogelea kwenye dhambi neema ipo. Paulo anahoji, maana ndiye aliyeelezea neema nafikiri kuliko katika mtazamo mpana zaidi kuliko mwandishi yeyote wa Agano Jipya.
Ya, katika Agano Jipya.
Anapoelezea nini maana hasa ya utendaji wa Mungu kumwokoa mwanadamu, ameelezea akikanusha matendo mema hayawezi kumwokoa mtu, ila yanadhihirisha aliyeokolewa ni nani. Sasa hapa nasema kama kutenda dhambi ndio kuna dhidi kudhihirisha neema. Paulo anasema mstari wa 2, hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Yaani unajua leo kuna mtu unamwambia kabisa, unasikia mtu anasema wewe unafanya hiki, anasema ni neema ya Mungu tu, wewe usiniguse.
Neema ya Mungu.
Ni neema ya Mungu. Sasa unajiuliza hiyo neema ya Mungu ipi hiyo ambayo haiwezi kukufundisha kukataa ubaya kama tulivyosoma hapo awali katika hilo Tito 2 mstari ule wa 11.
Ndio.
Alafu hapo Paulo mwenyewe ameandika kabisa kwamba hatuwezi kuishi maisha ya dhambi ili tudhihirishe neema ya Mungu ilivyo nyingi. Anasema tulishafia dhambi. Kama tumefia dhambi tunaishije kwenye nini? Ndipo akaandika, na sio tu hapa, ameandika kwenye Wakorinto ya pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Anasema hivi, nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure.
Pokee neema bure. Ndio.
Amina.
Haiwezekani. Maana yake ni nini? Hii neema ya kusema mimi Mungu hakuna maana, usihangaike chochote, Mungu alishakuhangaikia. Ni kweli katika mpango mzima wa wokovu hakuna aliyeandika barua ya maombi wala hakuna mwenye akili kubwa aliyesema mimi nimegundua mpango wa ukombozi, kama unavyosikia wavumbuzi wanagundua mambo.
Alishamaliza. Ni kweli.
Hakuna. Ni Mungu ndiye aliyeingilia kati. Tena Biblia inasema tungali wenye nini?
Wenye dhambi.
Dhambi, Kristo alitufia. Yaani hapo ni kama chukulia mtu ambaye ni kichaa, ni mgonjwa wa akili, haelewi hata akijikata hajui amejikata, hajui kuvaa nguo na nini, alafu mtu anakuja tu mwingine anamhudumia, anapopata ufahamu ndipo anajua hivi huyu si ndugu, sio nani. Ndio Waswahili wanasema ni mtu baki tu. Yaani hakuna uhusiano wa damu wala wa kwamba ni rafiki yake na babu na bibi, lakini amepata tu kwamba huyu anaumia hapa jalalani, atakufa namna hii, akamchukua. Hana ajielewi. Kwanza hata wakati anamchukua ni kama anataka asibebwe. Umewahi kuchukua mbuzi unapeleka malishoni alafu umeifunga kamba kichwani, nani shingoni, ukawa unaivuta umetangulia mbele, na unaipeleka ikale majani ama kwenda kunywa, inakubali?
Ndio. Lakini nakataa.
Kwani huyo mbuzi anakubali? Anaweka mikingamo ya kutosha. Ya sasa unajiuliza, huyu mbuzi nikimwacha atashinda zizini huyu?
Na atakufa.
Kwa hiyo mbingu ndizo zilizoingia, Mungu ameingilia kati, ndio inaitwa ni neema ya bure, kwa maana hakuna aliyeifanyia kazi ili tuwe hivi tulivyo.
Bure.
Lakini tukishawekwa hapo, Paulo anasema kuna watu wanasema kwa kuwa Yesu ndio ameniona namna hiyo, kwa hiyo mimi ngoja niendelee tu na starehe zangu na dhambi zangu, neema ni ya bure. Ndio hapo Paulo anawaandikia hatuwezi kuipokea neema ya Mungu bure.
Bure. Yeah.
Kwa lugha nyingine lazima kuna uitikio, na uitikio ndio aliyosema hatuwezi kudumu katika dhambi eti kwa kuwa neema ya Mungu ipo.
Asante sana, asante sana Mchungaji Paul. Je, Mchungaji Soka, ulikuwa na la kusema niliona?
Na ndipo sasa mtu ambaye amekubali neema ambayo Kristo ametupatia kupitia kafara yake anakuwa mwanafunzi. Anakuwa mwanafunzi katika kumjua yeye, katika kumjua yeye ambaye amemwezesha sasa kutoka katika mazingira ambayo yeye hakuweza kujikimu, na sasa anatakiwa afuate na kutii.
Jitoa.
Na hapo ndo tunaona huyu Mkristo anakuwa. Na kukua kwa hakika ni tabia za Kristo zinapoonekana katika maisha ya yule Mkristo. Ndio maana hata lile kusudi zima la somo letu ni kukua katika
Asante sana.
Kristo.
Kristo. Kwa hiyo huyu ambaye anachezea neema hii pasipo kukubali wanafunzi, inamfanya anadumaa. Na picha hii imeonekana miongoni mwa wengi wanaojiita Wakristo, na ni kusudi lile la kuwepo kwetu kufundisha na kujifunza kwamba neema hii inapopokelewa inamwelekeza mtu katika wanafunzi, anatenda kama Kristo ambaye amekufa msalabani kwa ajili yake.
Pamoja na maelezo hayo, ningependa kusema tu kwamba Injili, tunaposema Injili, Paulo anasema katika kitabu cha Warumi 1:16 kwamba sionei, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye, Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Yunani.
Ningependa kusisitiza jambo la uwezo wa Mungu. Mtu anapompokea Yesu, amepata Injili, Mungu anamwezesha huyu mtu kuenenda katika maisha mapya, si kwa nguvu yake mwenyewe.
Yeah.
Sasa ni kwa uwezo ulio ndani ya Kristo, ndani yake ndio unamwezesha kukua, si kwa kuhangaika na kujibidisha, la hasha. Ni kitu kinatokea tu sasa kwa sababu uwezo wa Mungu uko ndani yake kumsaidia huyu muumini asonge mbele katika imani yake.
Asante sana. Kwa hivyo tupende kujua zaidi mchungaji katika hilo ya kwamba hajibidishi, maana kwa mujibu wa neno hili ni kwamba ni uweza wa Mungu unaompatia uwezo huyu mtu akue. Sasa hawa wanaosema kwamba neema ya Mungu, nimeokoka na muamini Yesu, sasa maisha mambo yanaendelea automatic, yani yanaendelea yenyewe bila msukumo wowote wa nguvu yoyote, kumbe wanaweza wakawa sahihi. Maana sasa katika mazingira hayo, kama sifanyi chochote, ni nguvu nyingine inayofanya hapo. Labda tupate ufafanuzi zaidi hapo kwamba inakuwaje hapo.
Sasa tuangalie mti. Tutoe mfano wa mti. Umeupanda mti, umeusamadi mti, umemwagilia
Maji.
maji. Sasa baadaye unaanza kuzaa matunda. Je, unahangaika katika kuzaa matunda?
La.
Hauhangaiki, kwa sababu kuna vitu vimeuwezesha kufanya nini? Kuzaa matunda. Kwa hiyo Mkristo pia anawezeshwa na Roho Mtakatifu kuweza kuzaa hayo matunda.
Oh, umezungumzia swala la Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, swala la Roho Mtakatifu, ninaomba tuliseme vizuri swala hili katika ukuaji wa huyu Mkristo. Mchungaji Lamek amezungumzia habari ya Roho Mtakatifu, anahusikaje? Maana hiki kitu ni kikubwa zaidi. Roho Mtakatifu anahusikaje katika maisha ya huyu anayekuwa sasa?
Yeah.
Ndio.
Labda Pastor Isaac, kama kuna kiinilishi cha kiroho cha Mkristo aliyezaliwa kama ilivyo kwa mtoto mchanga kwa maziwa ya kwanza ya mama yake au ya mama, Roho Mtakatifu ni kiinilishe cha muhimu sana kwa Mkristo aliyezaliwa mara ya pili, kwa sababu ndio maana huyu Roho Mtakatifu kazi yake anaifanya, anamwezesha huyu sasa aliyezaliwa kufanya na kutenda, anamwezesha. Ukisoma katika Tito 3 fungu la 5, Tito 3 fungu la 5 linasomeka katika Biblia zetu: si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali ni kwa rehema yake na kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Asante sana.
Kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Aha.
Sasa huyu Mkristo aliyezaliwa mara ya pili anafanywa upya. Anafanywa upya katika mtazamo, katika kuwaza kwake na namna anavyotenda. Na ninashukuru kwa jinsi ambayo imeelezwa kwamba huyu Mkristo ambaye alikuwa na mtazamo fulani, alikuwa na mapenzi fulani, anabadilishwa, si kwa uwezo wake, ni Roho Mtakatifu ndiye anambadilisha. Huyu Mkristo ambaye alikuwa anafurahia kuvaa nguo ambazo zinaacha mwili katika mazingira ambayo inatatanishi, anabadilika, anaanza kuvaa kwa heshima. Huyu Mkristo ambaye alikuwa anafurahia kutukana kama raha yake, anabadilika na kuwa mtu wa adili na mtu muungwana. Na ndio maana hata katika kuenenda kwake sasa tabia yake inakuwa ni ubiri, hata wengine wanashangaa. Na ndio maana Paulo anamwambia Yesu anamwambia Nikodemo, upepo uvuma, upepo unavuma, lakini huoni. Kwa hiyo hii ndio kitu ambacho kinachoelezwa katika utendaji wa Roho Mtakatifu kwa huyo anayezaliwa. Kwa hiyo anamwezesha, anabadilisha mtazamo wake. Ninakumbuka uzoefu wa Mkristo mmoja alipokuwa amempokea Yesu, alikuwa anatoka katika mazingira ambayo ni ya walevi. Na wenzake wakawa wanamshangaa kabisa, hashtuki kabisa, kwa nini? Kwa nini wenzake wanakunywa pombe hashtuki? Na hii kitu ambacho kinachoonekana kwa huyu Mkristo ambaye amezaliwa mara ya pili, kwa sababu Roho Mtakatifu alitenda kazi ndani yake.
Tumesikiliza Pastor amezungumza pia na Pastor Mamkonda na Pastor Soka, tukaona ni utendaji wa Mungu ambaye Biblia imetuelekeza rahisi sana kwamba Roho Mtakatifu tukimkosa tumekosa kukua katika Kristo.
Ndio.
Ndiye tu tegemeo la kila anayepaswa kukua katika Kristo. Biblia inaandika vizuri kabisa katika kile kitabu cha Wakorinto ya kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 10. Neno la Mungu linaeleza maneno haya. Wakorinto ya kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 10. Biblia inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Mstari wa 11, maana ni nani katika binadamu ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Tuliona kwamba kukua kunahusisha hiyo neema ya Mungu, halafu na kumjua yeye.
Ndio.
Lakini kumjua Mungu anayeweza kutueleza mambo ya Mungu, Biblia inasema ni Roho Mtakatifu. Na sio tu hapa, bado Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake katika Injili ya Yohana sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 7, ameandika vizuri akieleza Roho Mtakatifu ni muhimu mno kwa maisha ya wanadamu wanaokuwa katika Kristo. Anasema mstari wa 7, lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Hiyo ni Injili ya Yohana 16 na ninaanza mstari wa 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, ya wafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, na bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na habari ya haki na hukumu. Unasikia maneno hayo?
Ndio.
Hapo anafafanua kwa nini kwa habari ya dhambi, kwa nini kwa habari ya haki, kwa nini kwa habari ya hukumu. Sasa ukiangalia, mtu hawezi kusema tu hii ni dhambi, yeye kwa akili ya vidato alivyoenda, ya cheo alicho nacho. Au anaitwa profesa, anaitwa dokta, anaitwa engineer, mhandisi, nani. Hakuna anaweza kusema hii ni dhambi. Anayeweza kutuambia hii ni dhambi, tuliyoona kwamba neema ya Mungu inatufundisha kukataa ubaya, ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Kwa lugha nyingine, bila Roho Mtakatifu sisi ni wafu. Hakuna mfu hawezi kujua yuko wapi hapa wala ni kitu gani kinaendelea. Na hii ndicho Yesu anachoelezea umuhimu wa Roho nani? Mtakatifu. Na unajua hapa anaeleza, anachunguza mafumbo yote. Lakini pili, kuna watu ambao wanaona Roho Mtakatifu kama nguvu. Nguvu haiwezi kuchunguza wala kufahamu. Hapa tunaona ni ufahamu kabisa, ana ufahamu. Lakini hata pia ukienda kwenye kitabu hiki cha Ayubu 33 unasema Roho wa Bwana.
Labda kabla hujaenda pale, kuna fungu pale pale katika kitabu cha hapo uliposoma sura 16 fungu la 13 linazidi kueleza juu ya kazi ya huyo Roho Mtakatifu.
Yohana, eh? Ndio.
Anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini kwa yote atakayosikia atanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Unaona, si nguvu kama watu wanavyofikiri, ni nafsi iliyo hai.
Pokea.
Ndio.
Na tena sio tu nafsi iliyo hai, ni nafsi ya uungu iliyo nini? Hai. Maana atawaongoza, anasikia, anachunguza, anaufahamu.
Anaweza kaongoza kile.
Kumbusha.
Ndiye anayetufundisha, ndio anatufundisha mangapi? Yote. Tena hapa Yesu anasema atatwaa yaliyo yangu na kuwapatieni ninyi. Kwa hiyo ndio unakuta kwamba mtu hawezi kuendelea kumjua Yesu kwa sababu anayotufundisha ni Roho wa Mungu na anatueleza kuhusu nani? Yesu Kristo. Lakini bado Ayubu ameeleza katika Ayubu ile sura ya 33 na ule mstari wa 4 anaandika maneno haya. Ayubu 33 na ule mstari wa 4 anasema, kwa kuwa neno la Bwana lina adili. Na katika kitabu hiki cha Ayubu 33 na ule mstari wa 4. Hapa anaandika hivi, Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai.
Ndio.
Sasa haiwezi kuwa nguvu. Hiki ndicho kikasema, kumbe ndio unaposema kuzaliwa mtu amekuwa kiumbe kipya, ya kale amefanyaje?
Kipya yamepita.
Uumbaji unatolewa na Roho Mtakatifu.
Labda tuongeze kingine hapa kidogo. Yaani sio nguvu wala sio kitu. Huyu ni Mungu katika nafsi ya utatu.
Kwa hiyo ni nafsi ya uungu moja, mbili ndiye anayetupatia tabia. Wagalatia 5 mstari wa 22 anasema tunda la Roho. Ameanza upendo, kiasi, utu wema, fadhili, na ndiye anayetupatia tabia.
Uaminifu
Ndio maana unaona Paulo anaandika Waefeso sura ya 4 mstari wa 30, tunawekewa muhuri mpaka siku ya ukombozi kwa Roho Mtakatifu. Halafu sio hivyo tu, Paulo amejadili kwa Wakorinto sura ya waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 12, sura ya 13, sura ya 14, akielezea anatupatia karama za Roho tena apendavyo yeye mwenyewe.
mwenyewe.
Hapa napo kuna shida kidogo ambayo watu wao wanafikiri.
Ya, kwa maana nyingine labda ndugu Pastor Semba, hapa inajibu swali ambalo limekuwa linaulizwa mara nyingi kwamba mwanadamu anaweza akampa mwanadamu mwingine roho. Tunaona anayetoa roho ni Mungu mwenyewe. Unaweza kaendelea rafiki.
Na ndiye anayetoa karama ambazo karama ni kwa ajili ya kumtumikia.
Naam.
Sasa unamtumikiaje Mungu? Si unatoa huduma kwa mwanadamu mwenzako. Unapotoa huduma hiyo kwa karama ulizopewa, huo ni utumishi kwa nani?
Ndio.
Kwa Mungu. Kwa hiyo ni nafsi ya Mungu iliyo hai, ndio maana inajua mafumbo yote ya Mungu na ndiye anayetuongoza katika njia sahihi, na bado Biblia inasema ndiye anayetuombea pia. Halafu bado Roho Mtakatifu huyu ndiye anayetupatia tabia yake.
Tena kwa kumkuu.
Ndio maana anatumia neno ametuumba Roho Mtakatifu katika tabia yake, na Roho Mtakatifu anatupatia karama za Roho. Kwa hivyo sio mimi nayezitoa karama za Roho, ni Roho Mtakatifu. Hiyo ni Wakorinto ya kwanza sura ya 12 mstari ule, sura nzima kwa ujumla anaelezea utendaji wa Roho Mtakatifu katika kuwezesha watu kutumika.
Yeah.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 14 na kuendelea.
Akimwandikia Paulo akimwandikia Timotheo asema bali tangu mstari wa 14, bali wewe ukae katika mambo uliofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ya kina nani ambao ulijifunza kwao, na kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambaye yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Yesu Kristo. Kila andiko lenye pumzi la Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia kuelewa Biblia, anatusaidia pia kujua Biblia kwa kiasi ambacho atatuongoza katika maadili mazuri ya Kikristo.
Asante sana. Labda wachungaji, nipende tuweze kuongelea kidogo hili suala kabla hatujaenda mwisho zaidi katika kipindi chetu. Kuna habari hii ya kwamba au uelewa huu kwa wengi ya kwamba mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, mojawapo kati ya viashiria vya kuwa na huyo Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Sijaona katika maneno yaliyosomwa, mafungu yaliyosomwa, yamesomwa habari ya haki, habari ya hukumu na habari ya dhambi, kwamba ndiyo kazi yake hasa atakayoifanya kwa mtu. Lakini kunena kwa lugha sijasikia kitu, na huu ni wimbo wa wengi kwamba kunena kwa lugha, ukiambiwa kwamba umeokoka, unampenda Yesu na Roho Mtakatifu na nena kwa lugha, hayo ndiyo maswali. Vipi tunasemaje katika hilo kabla hatujahitimisha?
Ni kweli kwamba kuna uelewa wa namna hiyo kwamba ili mtu ajue una Roho Mtakatifu unene kwa lugha. Kuna changamoto ya fundisho la Biblia katika uelewa huo, kwa sababu Biblia imetaja ya kwamba ziko karama mbalimbali. Kwanza tu kama kunena kwa lugha ni karama.
Ndio.
Biblia inatambua karama ya kunena kwa lugha, lakini imeeleza Paulo anapoandika juu ya karama za lugha, anaeleza ya kwamba hakuna karama inayozidi nyingine, kwa sababu mtoaji ni mmoja, Roho Mtakatifu, na zinafanya kazi moja ile ile ya kulijenga kanisa.
Kwa lugha. Karama mojawapo.
Haipo karama hafifu duni kwa nyingine. Sasa hawa wanaozungumza kunena kwa lugha ndio dalili ya kuwa na Roho Mtakatifu, watakuwa wameinenea vibaya kabisa Biblia. Hiyo ni moja. Lakini jambo la pili, kuna shida pia ya hizo lugha ambazo pia Biblia imeshindwa kuzitambua. Chimbuko la kunena kwa lugha ambao kumekuwa wazi sana liko ndani ya Biblia katika siku ya Pentekoste, ya Matendo ya Mitume sura ya 2. Hapa inaeleza ya kwamba walikuwepo watu mbalimbali. Labda msomaji angelisikia watu ambao walikuwepo ili waweze kujua kwamba hii lugha inayotajwa hapo sio ambavyo watu leo wanawaambia watu wengine waliokuwepo siku hiyo.
Ndio.
Maana ni Matendo ya Mitume sura ya 2, anaeleza mstari ule wa kwanza, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako watu wote wawili wote mahali pamoja. 2, kukawa ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizowagawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sasa ukiishia hapo, nani aliwajalia kutamka?
Roho.
Roho.
Sasa lugha nyingine, ili ujue ni lugha gani nyingine hiyo. Sikiliza sasa hapa anavyoelezea. Hapa anaeleza hivi, mstari ule wa 7. Watu walikuwepo, hasa ukianzia ule mstari wa 5, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu, wa kila taifa. Mstari wa 6. Basi sauti hii iliposikiwa kwa makutano, walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Lugha yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Sikiliza vizuri. Kwanza amesema akawajalia kunena lugha nyingine. Hiyo nyingine ni ipi? Anasema hawa waliokuwepo walisikia lugha zao wenyewe.
Kwa lugha zao.
Sasa sikiliza majibu yao, mstari wa 7. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, Tazama hao wote wasemao si wa Galilaya? Nani? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Tuliozaliwa Kisukuma, Kichaga, kinani, Kibarebaiki kama walikuwepo hao.
nayo.
Sasa hebu nenda kwenye muktadha wale wa nane wanaosema hayo. Mstari ule wa 9 anasema hivi, Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi, Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni kutokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete, Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Lugha zetu. Ngoja niwaambie kitu kimoja cha pekee ya kwamba leo kuna watu wanatamka maneno alafu wanawaambia hiyo ni lugha nimepewa na Roho Mtakatifu. Hiyo ipi? Sio Kichaga, sio Kimeru, sio Kijita, sio Kisukuma, sio Kibena, sio Kihehe, sio Kinyakyusa. Na hata ukimweka hapo Mnyakyusa eti yuko kanisani anazungumza, unashangaa hivi huyu Mungu hawezi kuleta hata nenda tu kwa watu wa kawaida. Kazi ya lugha ni mawasiliano. Sasa wewe unasema kwa lugha, lakini lugha unayoisema ndani ya makabila ya Tanzania haimo. Haimo hiyo lugha. Hata wewe mwenyewe akikwambia ni ipi, unabaki kusema tu nanena kwa nini? Roho alipowajalia kutamka lugha nyingine waliyoweza kusema ni lugha za watu walizozaliwa nazo.
Asante sana mchungaji, tunashukuru sana kwa maelezo hayo mazuri kwa ajili ya ufafanuzi wa hicho. Bila shaka tutakuwa tumepata mambo mazuri kutokea hapo. Nipende kushukuru kwa wasikilizaji na watazamaji wa Hope Channel Tanzania na wasikilizaji wa radio ya Morning Star. Kule mwisho kabisa ni mchungaji Igini Soka ambaye tumekuwa naye, tunamshukuru Mungu kwa uwepo wake. Lakini mchungaji Paul Semba tulikuwa naye pia. Hawa wote ni wahadhiri katika kitivo cha theolojia Chuo Kikuu cha Arusha. Na mimi mchungaji Isaac Vitus Ndaruhekee nilikuwa pamoja nanyi pia, tukiwa na mchungaji Lameck Mwamkonda. Kwa pamoja tunashukuru na tunasema karibu tena katika kipindi kitakachofuata. Tunaenda kuomba sasa kwa ajili ya kufunga kipindi chetu. Na tuombe mchungaji Soka atoe ombi. Karibu.
Baba, ni kwa jina la Yesu aliye hai, tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umekuwa nasi, umekuwa pamoja na mtazamaji na msikilizaji wetu. Tunaomba ukaendelee kunena nasi, kutuelekeza zaidi jinsi ya kukua katika Kristo, jinsi tuweze kukulia wokovu na kujiandaa kwa umilele. Na ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.
Amen.